Asante sana, Apostle Musili and your dear, dear wife, the entire clergy, congregation. God is good and all the time. Unajua Apostle Musili, ulipotuita tukacheza kidogo hapo, nilishindwa kama hii ilikuwa ni siku ya kawaida ama namna gani, kwa sababu niliangalia nikaona kama tuko kwa mkutano ya hadhara, kwa sababu ya halaiki ya wale watu wamefika hapa. I think we give praise to God. I may not say a lot because most of what we wanted to say has been said by my colleagues with regard to the issue of abductions, the descent into lawlessness that we are witnessing in this country. And we can only hope that those responsible, and my brother Eugene has just put it very, very clearly, because when the president of Finland visited Kenya, President Ruto, in answer to a question that was asked by a lady journalist, replied, "Those who have been abducted, I have ordered they be returned back to their parents." Kwa hivyo nani anashika? Huwezi ku, I mean, amesema wale ambao wameshikwa amerudisha kwa wazazi wao, ama ameagiza warudishwe kwa wazazi wao, na hiyo maneno ikome, kwa sababu serikali yote inachaguliwa kulinda mali na maisha ya wananchi wake. So on one hand, you can't say you are not the one doing it, and on the other, you are not dealing with those perpetrating the heinous crimes. But I hope, since the buck must stop somewhere, we hope President William Ruto, wakati umelala, ujue kuna Mungu mbinguni. Nilipokuuliza, ndio umeachilia huyu wangu, je, wale wazazi ambao hawawezi kukufikia, nani atasikia kilio chao? William Ruto, just remember that question I asked you. Na ukumbuke kuna Mungu wapi? Hiyo tu. Ama namna gani? The rest, I want to really appreciate what my brothers have said. We need to pull together. Na tumefanya mikutano mingi sana. Lakini kwa sababu najua wengi hawakuwa katika siasa siku zile, I may just want to remind ourselves something. Baada ya uchaguzi wa 1997 ilijulikana kwamba Rais Moi atastaafu ikifika mwaka wa 2002. Na kwa hivyo wale walikuwa vigogo wa siasa nyakati zile, akiwemo huyu ndugu yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, walikuwa wameketi katika, unajua KANU ilikuwa na nguvu sana, mpaka ikamfuruta hayati Raila Odinga, akaja akawa Secretary General wa KANU. Huyu ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa one of the four vice chairmen, akiwemo Uhuru Kenyatta, Musalia Mudavadi, Noah Katana Ngala, na sasa SG Raila Odinga, and the then Vice President George Saitoti. Wote walikuwa wanaangalia, wanatizama, sasa mzee Moi akiondoka, nani atawachia? It became a very powerful group. But Mzee Moi Played his card so close to his chest, as they say. Hakutaka, alikuwa anataka huyu ndugu yangu na wale wengine wote wakae second guessing, is it going to be me? Raila amekuja amekuwa secretary general, ni mimi ama ni nani atapewa hii? So because Moi did not want to make his choice known, although tulikuwa tunaona kwa umbali hii mzee anacheza game. The day alienda akiwa kule Mount Elgon akatangaza ni Uhuru Kenyatta, hiyo ndio ile siku KANU hiyo ilisambaratika. What is the lesson? I keep hearing tukisema sisi we are the alternative government. I keep hearing tukisema tuko pamoja na ikiwa ni moja wetu atachaguliwa, tutamuunga mkono. Me, I want to change that conversation from Kamulu here katika madhabahu haya. Tuseme kama sio mimi JB Muturi ni nani? Because let me tell you, this is politics. Game ya politics sio ati tuseme ati iko kitu inaenda kufanyiwa huko. Ati artificial intelligence. With the Kasongo and his people looking kila siku ile kitu, ile timu wanaogopa ndio hii. Anything we try to do, anything we try to do, I can assure you, will be hijacked by Kasongo. So we must move this conversation. Kwa sababu we used to say ati NAC, you remember NAC, ile mambo ya Kibaki tosha ilifanyika at 2 months, 3 and a few days to the election. Actually, on the contrary, the lesson to learn is that the delay in Moi naming who was going to be the candidate caused the collapse of KANU. So we cannot just use that, what happened. Ati tuseme tunataka kusukuma mambo kule mbele huko. Ati tungoje. In the meantime, people are busy trying to hold their corners. Tukiendelea namna hiyo, ati mimi nakuja na grupu yangu, mwingine nakuja na grupu yake. Sasa siku gani tutaweka hizi efforts zote pamoja? I mean, we have all our eyes wide open. Next month, August, we begin the mwaka miezi 12 ya siasa. And we don't have a candidate. We don't have a candidate, ati a presidential candidate. Ati kwa sababu tunaogopa, ati tukitaja, ati iko kitu William Ruto atamfanyia. Hajui Kalonzo, hajui Eugene, hajui Matiang'i, hanijui, hajui Riggy G, hajui Martha. What can he do? Why is this? Why are we being cowards? Tuacheni hii mambo ya ati, oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Hii ni siasa. Mimi nataka niseme hivi. Hapa Kamulu, mbele yako Apostle Musili and the entire clergy. If it is not me, unajua hawa ndio nilisema hawa vijana wadogo wako huku. You are dealing with a very experienced person. In fact, I went to politics when Apostle Musili began his ministry. So the only person that I can defer to in politics is Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, who went into politics in the 1983, 84, sorry, 83 elections, lost, but went on to win in 1985, by which time I was working in Bungoma.
So lazima tufike pahali tuache hii mchezo hii ingine hii kidogo, ati tunaogopa ati tukitaja mtu ati iko kitu atafanyiwa. Ruto has said everything he wanted to say about Dr. Matiang'i. Eh? I'm surprised he says that you sleep. We have been here. Sijaona hata ukisinzia. Eh? What else is he left for him to say about Dr. Matiang'i? Nini amebaki hajazungumzia kuhusu Dr. Kalonzo Musyoka hapa? Ametusi huyu ndugu yangu Eugene Wamalwa. Ati ng'ombe sijui nakufa, sijui rais anaanza kuongea mambo ya ng'ombe, sijui naku. Yale ambayo alikuwa anataka kusema kuhusu Riggy G amesema. Mimi anisema I'm incompetent. What else, if you name me, what else can Ruto do? And therefore, tuacheni hii uoga na sisi katika upinzani. Na mimi nitaomba Apostle Musili mtuombee. Sisi ambao ndio alternative government, the incoming government, tuache kuandaa Wakenya. Kila mikutano tukienda tunawaambia tutawaletea mtu mmoja. Tutawaletea mtu mmoja. Sasa tukirudi sasa mkutano mwingine hapa Mombasa, pale tulikuwa Pwani. Tutaenda kuwaambia tutawaletea. Si watu wamechoka, watatuambia hiyo hadithi mmetupatia mbeleni. So watu tuache kufanya siasa ambayo ni ya uoga. Me, I'm never worried about what I mean, siasa kwani ni siasa? Siasa ni siasa. Say what you must say. Kama sasa hapa tunataka kuambia Rais Ruto na serikali yake, wajua tarehe 7 ambao ni Jumanne hii inakuja itakuwa Saba Saba Day. It is not a secret. It is not a secret. Na kwa hivyo mimi nataka kusema nikiwa hapa leo, na Mungu anisaidie. Kama itakuwa mimi wacha nitoe wacheni nitoe, wacha mimi niwaambie, mimi si mtu ya kusukumwa hivi hivi. Kama sio mimi, mimi nitamuunga mkono, kama sio mimi, kati ya hao wote tumesema, mimi nitamsupport, nitamuunga mkono ndugu yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mgombea uchaguzi wa kiti cha urais ya upinzani. And that does not mean wengine hawana maoni yao. That does not mean wengine hawana maoni yao, lakini tuacheni hii mambo ya kushinda. Ndio inafanya William Ruto aanze kuingilia kwa magazeti kwenda kuweka kacheche, eh? Akianza kusema ati hao wamegawanyika. No. But it's because we are not speaking the truth. Speak what is in your mind. I want to apologize for having been a bit that straightforward, but mimi, I'm not just truthful, I am also straight. And I like walking the straight path. God bless you. Asanteni sana.